Ushirikiano baina ya Tanzania na Jamhuri ya Sudan Kusini utaongeza fursa ya ajira katika sekta ya elimu nchini. Hii ni baada ya nchi hizi kusaini mkataba wa ushirikiano katika sekta ya elimu. Akiongea katika hafla ya makubaliano hayo yaliyofanyika jijini Dodoma jana, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Joyce Ndalichako amesema ushirikiano huu utasaidia fursa mbalimbali za elimu hapa nchini.
Kutakuwa na fursa za ajira kwa walimu wa Kiswahili kwenda katika nchi ya Sudan Kusini kwenda kufundisha. Lakini pia tutashirikiana katika kipengele cha fursa mbadala kwa watoto ambao wana umri wa kwenda shule, lakini kwa sababu moja au nyingine hawako shuleni. Kwa hiyo tunategemea pia mashirikiano yetu yataangalia ni namna gani tunaweza tukashirikiana katika kutengeneza fursa mbadala kwa watoto ambao wako nje ya mfumo rasmi.